Margaret Haule. Namwomba na nalia kwa sababu tangu nibomolewe mpaka leo sijapata kitu chochote, nahangaika. Naomba haki yangu wanilipe. Mimi ni mjane, mume wangu amekufa na eh? Yani, sasa nitafanyaje? Na kuomba Mama Samia nitusaidie, watulipe haki yetu, kwa sababu tumebomolewa na tumedhulumiwa haki yetu. Sasa tunaomba serikali itusaidie, watulipe mapungufu yetu. Mimi ni mjane, ni mzee, nitaenda wapi na haki yangu sijapata?
Asante. Mzee hapo.
Mimi naitwa Kimati.
Majina mawili.
Philemon Kimati. Mimi kinacho nihuzunisha zaidi ni kwamba tumekuwa tumeonana na viongozi wengi sana wa serikali, aidha manispaa pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa, wanasheria manispaa mpaka wanasheria wakuu wa mkoa na wasaidizi wengine wote, makatibu tawala. Unasema mtu mwenye mamlaka ya kusukuma hili jambo likamalizika haraka ni mkuu wa mkoa. Lakini tangu wakati wa Makalla kila leo ofisini kwake serikali, viongozi wengine, kwa mfano William Lukuvi, yule mzee wa huko Tanga Makamba, tukiwa na shida ni dakika 2-3 tumemaliza, lakini Makalla kila leo tunaonana katibu tawala tu hapatikani, na ndio unasema kwamba ndio kiongozi wa mwisho wa kutoa sauti kwamba jamani, mbona hili swala ni halali, mdhamini mkuu wa serikali ameshalipitia, wataalamu wa mambo ya majumba wameshapitia, wameshakubali kwamba na TAKUKURU yote imeshafanyia hili swala kwamba hili ni halali tulipwe. Maanake kwa mfano, ngoja tutoe mfano mmoja ambao tunauelewa vizuri zaidi. Kitu tunachodai ni hivi, kwa mfano wale wadhamini wa serikali walipokuja kudhamini nyumba ina square mita 85, wadhamini wanaandika nyumba hii ina square mita 60. So wale watu waliokuja kwa ajili ya kufanya verification, uhakiki, ndio wakaja sasa wakahakiki, wakapima zile nyumba upya mwanzo mwisho, zote 165 zote, nyingine zikaonekana ni halali, lakini hizi 100 na 100 na kitu kuna tofauti. Mbona hii nyumba imeandikwa square mita 60 wakati wengine mbona hiki choo kimeachwa? Mbona hii nyumba ina fence lakini fence imeachwa? Na kwa kwaje? Mbona hiki chumba cha uwanja chenye vyumba viwili kimeachwa? Ndicho kinachodaiwa mapunjo. Walipima, walihakiki mpaka TAKUKURU. Ili hakiki tumeenda TAKUKURU mpaka makao makuu. Kwani nafikiri tumeangaa kidogo mpaka makao makuu tunabaki tu ni aibu, jambo la aibu. Wanazunguka tu, hili tena ni tu. Sasa sema jamani, serikali kwani vipi? Mbona hili jambo liko wazi, viongozi wote wameshalisema barua tunazo karibu 20 za viongozi. Ndejembi yupo katika masaini yake anasema kwamba ai makamishina wote sema hili swala jamani ni kulipwa tu. Sasa ni labda ni mtu wa kunyosha kidole, we lipa wewe, kwa nini mnafanya hivi jamani? Sasa inakuwaje namna hii? Maana ikifika mahali tu hatujui hata twende wapi sasa. Ndio maana kwa kweli tunasikia faraja, tunaona kwamba sasa sauti ya umma, paza sauti isikike, kwamba sauti ya umma sasa inaanza kufanya kazi rasmi. Hii maana sema kama ukidhulumiwa haki yako ukiona basi paza sauti. Ndio sasa tunapaza sauti kwenye vyombo vya habari. Jamani, tusaidieni jamani, pelekeni hizi habari huko, angalau wakubwa zaidi wazione kwamba hata hii semina ya Mama Samia hii ya kusaidia ya wanasheria, tulihudhuria tukaona wanasheria pale, akatuambia nini kwa mkuu wa mkoa analimaliza hili jambo, lakini wapi tutamuona wapi ya Rabbi? Msaidizi wake kila leo, jamani njooni, labda kesho mtajitahidi, labda kesho kutwa. Yaani hizo leo tunazidai. Kwa mfano hapa kuna wengine wanadai milioni 2 miaka milioni 2, wengine hapa milioni 2, wengine mpaka 500,000 hapa tunawaona hapa. Lakini sasa hata si wengine tunadai milioni 2, milioni 3, yaani tumesha, maanake tulikuwa tuna vyombo vyetu vya usafiri na nini, tumekuja tunaambiwa nendeni nendeni, tunakwenda maafisa wakuu wa mkoa, hakuna ambaye hatujamuona pale, hamna shida. Akionekana yote ambaye anaonekana ana mwelekeo wa kutumaliza, kusaidia kumaliza hili jambo, shuu, ameshaondolewa. Yaani ni kubadilishwa kila kuchwao viongozi. Akija tena tunaanza kumhadithia upya.
Ilikuwa hili swala liko hivi, liko hivi, tulianzishwa hivi, wakasema sasa Profesa anachukaijuka alikuja tukaongea naye tukamkubalia kabisa, sawa bwana, angalia maslahi yetu, manake bwana wajanja huko manispaa bali wananchi. Sasa tulipoona kwamba kuna hitilafu hapa, tukasema mpaka tuhakikishe kwamba ametufanyia sawa. Hatujakaa sawa bwana, makarandinga bwana alifanya pale, makarandinga yalimiminika Kurasini Mchima Udongo balaa vunja, hakuna kutoa kitu, mavyombo kanyaga kanyaga kanyaga, wai makelele. Simu kama wasingeiba, maana nilipiga picha mimi. Wai makelele ya jamani, makarandinga alifanya magari yanapita. Basi tukashukuru mavyombo vitanda kanyaga kanyaga kila kitu. Jamani, hii serikali kwa kweli inatenda haki sana. Mimi napenda sana Mama Samia. Akitajwa tu basi hata usingizi silali kwa kumpenda. Basi mama huyu nitamani nisikie kilio cha wananchi hao ndio maana na hao. Sisi wengine ndio waliotuteua, basi angalau tuwasemee tupaze sauti. Tusaidie vyombo vya habari. Kumbe vyombo vya habari mnafanya kazi namna hii. Mimi nilikuwa sielewi, leo nimefurahi kweli kweli. Hata mimi leo nitaonekana.
Nchimbi.
Rudia tena mama, rudia tena.
Naitwa Rosaline Nchimbi. Mimi ni mmoja wa wahanga huko Mchimba. Hakika kwa mtazamo wangu na ufahamu wangu naona kabisa watendaji wanamwangusha sana mama. Wanamwangusha sana mama yetu. Mama yetu amekuwa msikivu, tunamsikia siku zote huko akiwasaidia watu moja, mbili, tatu, hawa akawaambia wakapita tu getu sio lao, hawa waende wafanyeje. Lakini sisi swala letu huyu mama halijui kabisa, naamini halijui kwa sababu wanalizimazima huku huku, likishafika hatua fulani linazima linazima kama ilivyo sasa hivi. Tunakuja hapa sisi hatujui tuende wapi, tunamtafuta nani, hatumoni, kapita huku kapita huku kapita huku kapita huku. Wanamwangusha mama. Mimi nasema hiyo ni sabotage, ni sabotage ya hali ya juu, kwamba mnataka kumwangusha mama aonekane yeye kazi yake akashindwa. Huyu mama kazi labda hajashindwa, anaiweza. Na hakika mimi nasema kwa 100%, wakina mama wengi tunaojua na kuamini kazi ya mama, tunamwamini bado mama, lakini watendaji mnataka kufanya sabotage ili aonekane mama kashindwa kazi. Huyu mama hajashindwa, huyu mama hajashindwa. Na ndio maana sisi tumekuwa wavumilivu miaka yote hiyo, kwa sababu tunaamini, tunaiamini CCM. Wangekuwa ni watu wengine mngekuta washaandamana, washafanya nini, washafanya nini, lakini hapa sisi njoni kesho, njoni kesho, njoni kesho, alafu ni gharama kubwa eti. Mimi hivi nimetoka Singida eti nimekuja hapa kuja sala hilo. Nilijua sasa tumekuja kwamba ile swala linamalizika na mimi nichukue changu niondoke. Bado tunapigwa hata ieleweki leo kama leo tutaondoka hapa, hatujui ni nini kinachoendelea. Sio sawa sawa kabisa. Mimi ninachosema tu kwamba mama ajue watu wake wanamwangusha.
Kuna kikao ambacho tulifanya tarehe 4, tarehe 9 ya mwezi wa 4 chini ya katibu tawala Sambode Govila, Sultani Govila, Govila Toba Govila. Kikao kile aliitwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, aliitwa mwanasheria wa mkoa, aliitwa injinia wa mkoa ndugu Mafulo na maafisa wengine na viongozi wa wananchi. Kwenye kikao kile tulitoka na maamuzi ya pamoja kwamba wananchi wanayo haki ya kulipwa, na mkurugenzi na kamati yake walipewa muda wa wiki 2 ili wananchi walipwe haki zao. Leo ni miezi 3. Tukifika hapa tunaambiwa mwekezaji apokee simu, mwekezaji apokee barua. Hilo ambalo nataka niongezee katika malalamiko yetu.
Sasa